Jana nilizungumzia kwamba kuna wale wanaomba kazi za part time. Kiukweli mpaka sasa sijaona watu ambao wanahitaji wafanyakazi ambao watafanya nao kazi hiyo part time. Na mimi siku zote nimekuwa nawaambia kazi ambazo ziko tayari kwa wale ambao wanahitaji hela, yani like mnahitaji immediately, yani ukifika ofisini kwangu siku moja, mbili, tatu, yani ndani ya wiki umeshapata kazi, ushaenda kazini. Hizo ni kazi za nyumbani za kuishi kwa waajiri. Lakini hizi nyingine za part time, sijui za kutwa, sijui yani hizo sio guarantee, na labda kama itatokea basi nitaweka matangazo. Kwa hiyo nimeona watu walio respond ni wengi kwamba hata mimi, hata mimi, maana pia niliweka kwenye status yangu. Nimeona yani kwenye status ndo kabisa wengi wanasema wanahitaji hizo kazi za part time, na mimi naelewa kwamba wengine wana majukumu ya kifamilia, wengine wana watoto, wengine wana waume ndoa, wengine wana nini, si walishapanga vyumba, mtu anaona anajitegemea, anakuwaje nifunge chumba changu, sijui niende nikafanye kazi. Sawa, lakini kiukweli ingelikuwa ni mimi, hiyo sio excuse ya kwenda kufanya kazi. It's not. Siwezi kukaa na chumba ambacho natakiwa kukilipia wakati sina kazi wala sina hela za kulipia hiyo room. Kama sio nimeolewa, nilisema mume yupo, haendi kokote, nitaenda kufanya kazi, nikishapata mtaji nitarudi, maisha ya ndoa yataendelea. Una watoto, kuna watu wanaacha watoto kwa ndugu zao, kwa sababu hata ukifa leo hawa watoto still unawaacha hapa duniani. Kwani watabaki wapi? Watabaki barabarani. Sisi bado tunaishi kijamii, ile kijamaa, ndugu jamaa na marafiki sijui tunao, tunawaachaga watoto wetu kwa bibi, kwa babu, kwa shangazi, kwa mjomba, kwa nani. Ya, kwa sababu ukweli ni kwamba uko katika changamoto ya kiuchumi na lazima utoke hapo. Yaani lazima utoke. Yaani unatakiwa upambane kuhakikisha kwamba unabadilisha hali yako ya kiuchumi. Hakuna mwingine ambaye atakuja kukupambania. So mi nafikiri tusijishike sana huku kwenye hizi excuse kwamba mimi na chumba na familia na toto na nini. Kama kweli unahitaji kujikwamua kiuchumi, kazi ambazo binafsi mimi ninazo ni za kwenda kukaa, za kufanya kwa kipindi cha muda fulani, unakaa unapata hela yako, unaenda kufanya biashara zako. Kwa hiyo kama sasa ukiona kuna mtu ambaye anahitaji mfanyakazi wa part time, nitatangaza. Lakini kwenye DM yangu, kwenye status, traffic imekuwa ni kubwa. Kama ikitokea kazi ambayo mtu anahitaji, usiniambie nitafutie hiyo kazi ya kutwa, nitafutie. Yaani kitu ambacho sitaki kusikia uniambie nikakutafutie kazi. Oh please. Wewe mwenyewe umetafuta kazi hujapata mpaka sasa. Mimi nikaitafutia wapi? Mimi nimewambia nawatangazia fursa ambazo zipo. Chukua fursa iliyopo. Lakini wewe usianze kuniambia mimi eti nenda kanitafutie kazi. Oh, mimi ukinipatia dukani, oh, ukinipatia sio ya part time, sijui ukinipatia, yani wewe ndio uende ukatafute. Kama unafikiri kutafuta hizo kazi ni rahisi, nenda katafute hiyo kazi unayoniambia mimi nikakutafutie. Mimi I don't have that time. Mimi nawaambia tu wale ambao wanaweza kuona hizi fursa na wakazichangamkia zikabadilisha maisha yao ndio waje. Kwa hiyo njooni kwenye kazi ambazo tayari ninazo, na hizi ni kazi za kuhudumia majumbani kwa watu, almaarufu kama kazi za majumbani, ambazo hazina tatizo lolote, ni kazi nzuri sana, zimewasaidia wengi, mimi mwenyewe ilinisaidia. Kama wewe unafikiri hizi kazi hazina maana, basi wewe tafuta hiyo yenye maana. Usiniambie mimi nikutafutie kazi ambayo mimi I can't tafuta. Please. Please, please, please. Hicho ndio kitu ambacho ugomvi wangu na nyinyi ni hicho. Usiniambie mimi, oh, hiyo ya ndani siwezi, labda kama una nyingine. Sina nyingine. Wewe hiyo nyingine wewe unayo? Sina. Na nikiwa nayo nitaitangaza. Lakini usiniambie naomba unitafutie. No, I don't tafutia. Kazi hizi ninazozitangaza ninazo tayari. Ziko hapa. So tuelewane hicho kitu. Sawa. Na wewe ambaye unasema wenzio unataka wakafanye kazi za ndani kwa sababu wewe umefanya. So wape hizo kazi ulizonazo. Si utangaze, una page yako. Yaani unakuja kwenye page yangu kucomment huu upumbavu, wakati wewe una hiyo page yako ambayo basi kama una kazi mbadala hizo nzuri unazoziita nzuri, watafutia wenzako kazi za maana. Basi hizo za maana utangaze. Tangaza basi hapa uonekane, nina kazi za maana nzuri ambazo sio hizo za nyumbani, njooni niwape. Why don't you do that? Unakuja hapa unaongea upumbavu mavimavi kabisa.
Eti oh, kwa sababu umefanya hizo kazi za ndani ndio unataka wenzako nao wakawe mayaya kama wewe. Ah, wapi basi hizo za maana wewe ulizonazo? Mimi nilizonazo ni hizi ambazo hata mimi nilifanya zikanisaidia na zimesaidia wengi, na sio tu hapa Tanzania, huko kote Ulaya, watu ambao hawana kazi, hawana biashara, hawana hela, wanaenda kufanya hizi kazi za care, wanafanya kazi za care, they get paid, wanaenda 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 mpaka wanakuja kufanikiwa kwenye ndoto zao. So please, hizi nonsense kwenye hii, this is not the, yani mimi sana sana nikiona upumbavu na kublock tu, kwa sababu unaleta energy ambayo kwa kweli I don't want. Sitaki hiyo energy kabisa. Wewe unaona una kazi ya bora zaidi, weka kwenye peji yako, weka kwenye ukurasa wako, no problem. Pita kimya kimya. Why are you following me? Nawauliza kila siku, why unanifollow? Kama unaona hizi fursa nilizonazo ni mbaya, sio nzuri, hazifai, haziwafai watoto wa watu, wewe watafutie hizo zinazowafaa, nenda kaweke kwenye ukurasa wako, watakufuata. Lakini kuna wengi wanaonifuata hapa na kila siku kwenye ofisi yangu wanawake hawakauki, wanakuja kwa ajili ya kwenda kufanya hizi kazi. That means kuna watu ambao hizi kazi wanazihitaji, and ndani I'm sure kabisa wako wanaozihitaji hizi kazi. Wewe kama kwako umeshafikia stage unaona hizi kazi za ndani hazifai, whether you have una kazi, una kazi, una hela, una kazi, una hela, lakini you think hizi sio kazi ambazo kwako zina maana, it is okay. Yani it is very okay. Mimi ni za maana kwa sababu kwanza zimenisaidia, yani nimekuja nikitoka kwenye hii kazi. Kwa hiyo mimi bado ninaamini kabisa kwa wanawake wengi ambao wana shida za kiuchumi wanaweza kuanzia kwenye hizi kazi za nyumbani. I believe that. Na kila siku wanakuja hapa, nafikiri watu wengi wanaonaga wadada kila siku wanakuja kwa sababu wana changamoto za kiuchumi. Wanafanyaje? Hizo kazi nyingine mnazoita za maana ndio hawana, inabidi waje wafanye hizi ambazo nyinyi mnafikiri sio za maana, lakini sisi tulioziona za maana zimetubadilishia maisha na tunaendelea, na zitawabadilishia wengi sana ambao wana fikra chanya, wanaoona fursa. So hicho ndio nilikuwa nataka tu tuwekane sawa, please. Yeah, huna sababu ya kufuatilia mtu kama anafanya vitu vinavyokukera, kama fursa ambazo zipo huzipendi. Don't follow, don't do anything, stay away with my page, no problem. Jamani, tuko hapa duniani kuishi. Kile ambacho chako unakiona cha maana, basi kaa nacho, baki nacho huko. Hivi vya kwetu ambavyo kwako havina maana, vina watu ambao kwetu tunaviona vya maana, including me. Kwangu mimi, this is my job, hii ni kazi yangu kuwaambia wanawake waje wakafanye kazi. It is my job and I really respect this. Ndio kazi yangu inaniweka hapa mjini. So wewe, who are you kuja hapa kuniambia this is not kazi ya maana? Who are you? Wewe ni nani? You are not paying my bills. I don't know you, sikujui, unijui. Huwajui hao watu ambao wanakuja hapa kwa ajili ya hizi fursa, haujui. There is so many women, wanawake wengi wanasaidiwa na hizi kazi. Wewe kwa akili yako fupi ndogo finyu mpumbavu mmoja unakaa hapo unasema hizi kazi hazina maana. You are stupid. You are stupid. Kwa hiyo please, mimi sitaki kudeal na watu wajinga wapumbavu kabisa. Sitaki. Nilishasema stay away, kaa huko, wewe ni mjanja, wewe ni msomi, wewe ndio unajua kila kitu kwenye hii dunia. Stay there, kaa huko na ujanja wako. Sisi ambao kwetu sisi ni fursa, tuache tuendelee, kwa sababu there is a lot of people ambao wanathamini mchango wa kila mtu, mchango wangu mimi kwa namna ambavyo nimeipromote hii tasnia, lakini mchango wa wale ambao wanakuja kufanya hizi kazi, mchango wa wale ambao wanahitaji kufanya kazi majumbani. Hao wote ni wadau, ni stakeholders ambao wanaelewa thamani na mchango ambao tunafanya hapa. So yeah. So mimi usiniambie nikutafutie kazi. Kazi zilizoko ni hizi. Utaki hizi, pita kimya kimya. Popote kwenye platform yangu, sijui ni Instagram, ni Facebook, ni TikTok, ni status. Unaona hizi kazi is not for you, pita kimya kimya. Don't niambie eti nikakutafutie. Nikakutafutie kazi wapi? Wewe unayo? Wewe umetafuta basi wewe. Katafute.